Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Kiongozi na msemaji wa klabu ya Simba nchini Tanzania, MoDewij, bilionea mkubwa sana, siku ya leo ameweza kufunguka mengi mazito na makubwa na kuweza kumwomba Mheshimiwa Rais aweze kubadilisha jina la Uwanja wa Taifa na kuweza kutumika jina la aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ameweza kufariki na ametangulia mbele yake. Sasa MoDewij ameweza kuandika ya kwamba leo nimeamua kuanzisha petition ama maombi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kubadili jina la Uwanja wa Taifa na kuwa uwanja wa Benjamin William. Ujenzi wa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ulianzishwa na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Uwanja huo wenye uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 ni miongoni mwa viwanja bora katika bara la Afrika kwa sasa. Uwanja huo kwa namna moja ama nyingine umesaidia kuendeleza mpira wa miguu na michezo mingine nchini Tanzania. Uzuri na ukubwa wa soka letu umedhihirishwa kwa sababu uwanja wetu huo unashika nafasi ya 11 kwa ukubwa barani Afrika. Uwanja huo wa kisasa umeongeza uzalendo mkubwa kwa kuwezesha maelfu ya mashabiki kuwa sehemu ya michezo yoyote mikubwa. Pia umeongeza mapato ya klabu zote na kutuletea heshima kubwa nchini na mfano ipo dhahiri. Kutokana na uzuri wa uwanja huo, klabu zote za nje ambazo huja kucheza katika uwanja huo zimekuwa zikitoa sifa mbalimbali. Timu za mataifa makubwa kama Brazil zimecheza kwenye uwanja huo huo na kumwaga sifa mbalimbali. Nje ya michezo, mashindano ya usomaji wa Qur'ani yaliona mkusanyiko mkubwa zaidi kwenye mashindano makubwa ya kusoma Qur'ani barani Afrika, na hii nayo ilikuwa rekodi nzuri kwetu wa Tanzania. Nje ya michezo, mashindano ya usomaji wa Qur'ani yaliona mikusanyiko mkubwa zaidi kwenye mashindano makubwa ya kusoma Qur'an barani Afrika, na hiyo ilikuwa ni rekodi nzuri zaidi barani Afrika. Alirudia tena hapo kwa kusema hayo maneno na akaja akisema tumeshuhudia matamasha mbalimbali makubwa kama matamasha ya Pasaka na Krismasi yakifanyika, na lengo la yote hayo ni kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Sasa aliendelea kuongea mengi sana na akasema ya kwamba itakuwa ni heshima kubwa sana kwa uwanja wetu pendwa unaoitwa jina la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaomba Mheshimiwa Rais Magufuli adhihirishe kubadilisha jina la uwanja huo kwa heshima ya hayati Mkapa, na tuendelee kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa na hasa vizazi vijavyo. Tunaomba Watanzania wote bila kujali mashabiki wa klabu muunge mkono na kuweka sahihi ili tumuombe Mheshimiwa kubadilisha jina la uwanja huo uitwe Benjamin William Mkapa ama Benjamin William Mkapa Stadium na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa hayo ilikuwa ni maneno ya MoDewij, moja kati ya mabilionea, lakini pia ni moja kati ya viongozi kutokea klabu ya Simba. Lakini hapa ameongea kama vile sio moja kati ya viongozi. Ameomba Watanzania wote, lakini bila kusahau klabu na watu wengine wengi kuweza kuungana kwa pamoja na kuweza kumshawishi Mheshimiwa Rais aweze kubadilisha jina la uwanja wa Taifa na kuwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hayo ni maombi ambayo ameweza kuyasema yeye. Tusubirie mengi na tuweze kuona mengi sana, kama je ataweza kukubaliwa ombi lake ama itakuwaje. Lakini pia ni jambo moja kubwa sana kwa sababu ameweza kutuasa Watanzania kuweza kumwenzi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia mengi ambayo ameweza kuyafanya na kuyasema kupitia kipindi chake ambacho alikuwa hai nchini Tanzania, na alikuwa ni moja kati ya marais wazuri sana. Endelea kuwa nasi kupitia Alama Online TV ili uweze kupata update nyingi sana na uweze kujua vingi sana kutoka Alama Online TV. Mimi naitwa H Planet Manda King TZ. Ni follow kwa mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia Alama Online TV tunapatikana on Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia kama Alama Online TV.